Respect for herself. There is nothing more painful to watch than a young, beautiful, gorgeous woman that has no value for herself, has no respect for her body, has no respect for who she is, has no respect for her identity, no respect for her family, no respect for her future. That is hiyo group ya kina HannahBenta, kina Pepsi, kina kila kitu. Because these women, for whatever reason, whether they are scripting, whether they are doing their content or whatever they are doing, let me tell you, anytime you make yourself available in a space pahali hauheshimiwi, wewe mwenyewe unajikosea heshima. Unasikia? If you are a woman that values yourself, you have to make yourself available in spaces where you are respected. There is no way you say that you value yourself, but then your vagina is made available to men like Sammir. There is no way you say that you value yourself, but when it comes to choices of men, you pick a man that records you when you're intimate. You pick a man that gives you nothing.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Amin, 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 amin. Leo tuko Sabato. Today I want to get into a little bit of preaching. I would say so. Tuko Sabato. Today I want to talk about a few things, vitu ambazo zina, I think they're important. And well, by the way, let me tell you, I'm going to speak and talk about marriage with the authority that I have, because I was married for 19 years. I was married, I've been married 4 times. Nilioleka Kisii for 4 days and 5 hours. Nikaoleka Siaya for 2 weeks. Nikatoka huko tena, nikajaribu marriage tena Rwanda kidogo, ilikaa mwezi mmoja. Nikatoka huko na nikarudi sasa nikaoleka tena Kenya, pale panaitwaje Game Kagera, nchi Kagera. Sasa huko nimetoka, nimeelekea wapi sasa? Huku niko hapa Marekani sasa, umeelewa? So that is marriage number 5 yenye naingililia sasa. Unasikia? Perhaps the most important conversations we need to be having here from the experiences that we've had, because I've seen a lot of things zinafanyika kwa hii platform. Vitu zingine ni za kushangaza. Zingine ni za kushangaza, zingine they are learning lessons, unaona? So I thought that, oh my goodness, let me take my time because today is a Sabbath and ni siku mzuri ya kufanya nini? Ya kuhubiri. Kwa sababu ni mzuri tufundishane na tukue pamoja tukiwa tunafundishana. I wanted to talk to the young women here because I've seen a trend on TikTok, or rather on social media, that is just, I would say, troubling or maybe appalling. Unasikia? Na wacha niseme kitu moja, mwelewe, ndoa si rahisi. Ndoa sio rahisi. Wengi wenu mnafikiria ndoa ni solution ya problems, no? Sometimes getting into a marriage is the beginning of your problems, kama hamjui. And I always tell people the best way to know if a person cares about you or a person even has empathy. Ile kitu ya kwanza na nawaambianga hapa kila siku na mnajifanya ati huwezi ukafanya hivyo, huwezi fanya. Listen, as African women, we were born and brought up in an environment where we are not taught how to be receiving things. We were not taught how to get good things from people, especially men. We were taught how to be submitting to men, how to be bowing down to men, wearing long dresses, looking beautiful. Hi JB, how are you my love? Yani tunafaa kuvaa vizuri mbele ya wanaume, tunafaa kuwa tunakula vizuri mbele ya wanaume, tunafaa kuwa tunajidesore, tunadembre mbele ya wanaume ili tukue presentable and more acceptable to men.
One thing that we were never taught is how to take care of ourselves. Everything that we were taught, even from our grandfathers to our mothers, was how to be good in the eyes of men. But nobody taught us how to take care of ourselves so that we are okay. We never were prioritized, depending on the different cultures that we came from. And I think these things have affected a lot of women, so much so that even up to today, a lot of women are scared of receiving things from men. Mnaogopa kupatiwa vitu kutoka kwa wanaume. Yaani, ukipatiwa pesa na mwanaume unaogopa. Ukiomba pesa mwanaume unaogopa. Unaona ni kama unajikosea heshima. But that is really not how it's supposed to be. Unaona? You are scared. You feel like if you ask something from a man, you are lowering your dignity, that you're looking cheap. No, actually cheap women don't ask for anything. People who are cheap don't understand their value. They don't know their worth. Any woman who has the courage to ask a man for anything is a very expensive woman because she knows her value, she knows her worth, and she knows what she wants. That's why I said in the age and era of social media, where people are doing a lot of online dating, the biggest quality any man should have for you as a woman is compassion, empathy, and generosity. Whenever you go to a man's inbox or a man comes to you, the first thing you need to ask them for is money. I've told you, I'm teaching you lessons, young women, and you need to understand why I'm telling you these things. If a man comes to you, whether it is physically, whether they come to your inbox, whether you meet them anywhere, the first thing you need to talk about with this man is money. Talk with men about money the first time you meet them, because when you do so, it gives you an opportunity to understand who they are. When you talk about money, it actually gives way for conversations about compassion, empathy, kindness, and generosity. I've told you, asking a man for money does not make you cheap. Asking a man for money is a sign of bravery and courage for any woman. I'm telling you, when you ask a man for money, the answer they will give you will tell you a lot about who they are. Ndio maana nimewaambia, ukiingia mtu akikuuliza hi kwa inbox, jibu hi back. Akikuuliza how are you? I'm not fine. Atakuuliza why are you not fine? I am going through a lot financially. I have not paid my bills. I'm behind on my rent. I owe some people money. I do not have groceries in the house. Then the answer you will get after those things will tell you the character of that man. I've told you. Because a good man, even when they do not offer money, will offer support. They'll tell you, I'm truly sorry for what you're going through. Is there anything I can do to help? Do you want to talk about it? Would you like to talk about more of what you're going through? Is there any way I can help? I'm here to listen. That is a good man. And that's why I talk about compassion. It's very important. One of the greatest characters that any man should have. I guess that most people think that when you make that approach to men, it makes you lower your dignity and makes you look cheap. No. Being open about your situation, whether it exists or not, is not a sign of being cheap. No. It's actually you being respectable enough and brave to talk about your situation. So there is now that good man who will want to talk about it. Then there's the chokora that you will find on TikTok. The chokora like Captain Sammir, who will respond to that question like, hey, kwani unafikiria mimi niko na pesa kutoka wapi? Hii mwanamke ni cheap, ni mjinga. Then he will pick your screenshot akuja iweke kwa TikTok. Those are the chokora men. Hiyo ndio value ya chokora. Unajua the chokora men, they are very loud. They talk too much. They are always available on social media. They want to sit with women in platforms. They have an opinion about women and their opinions are always disrespectful about women. Those are the chokora men. Ndio maana nawaambia here on social media you need to start looking and weeding out men and their character. If you want to know a good man, come to social media. If you want to know the character of a man anywhere, Look at their behavior on social media. Those of you who are now dating here on social media. Na nimetuma salamu kwa rafiki yangu ambaye anajua ni rafiki yangu wa dhati, ameanza kuongea na mwanaume mwingine hapa Chokora. That man is going to embarrass you. You are my friend. I'm not going to hide you. I've told you, any man that makes himself available in spaces where women are being disrespected ni chokora. Don't associate. Cut them off immediately. Unapata mwalimu mwanaume ako hapa amekaa pale kwa guest ati charaza na ako katikati ya wanawake. Please block, delete, erase, remove that person from your space. It doesn't matter how much money they give you. There is no money that is worth your dignity and your respect as a woman. And I've told you, every time you hear a man talk about issues of women, any man that has no respect for women will always dehumanize and derogate women. And those are the men that you need to leave out of your spaces. Muondoe kati, yani muwatoke, muwatoe, nisuke nywele hapana, nitasuka nywele ya kuma kwanza, Neema. Bado nasuka za kuma. Niko na nywele tatu kwa kuma. Aya, urudi nikishashuka kuma nimalize kushuka alafu utarudi. Thank you. So, I was talking about men that have no respect for women. Anytime utapata mwanaume hapa kwa hii platform, mwanaume yoyote yule ambaye anaongelelea miili ya wanawake, any man that talks about women's bodies and he talks about it in a way that is disrespectful, men that body shame women, those are men that you do not need to associate with, whether it is just for relationship or friendship. And women that associate with men like that are women that are struggling with their insecurities. Nimekwambia, ukipata mwanamke ni rafiki ya mwanaume ambaye ana body shame wanawake, angalia hao wanawake vizuri. Wako au pia either wako wanono, wana struggle na unono, hao either pia wametusiwa na maumbile yao, wameambiwa vile hawako poa, ama wamekuwa rejected by some men somewhere. That is why now they seek comfort in places where women who may be struggling with what they are also struggling with are also there. Nimewambia wako na lot of low self-esteem and insecurities. Unaona, utawapata huko either ni kama likobe ako chini, matako yake inapiga dasta, ama utampata ako pia na mwili kubwa. Nimekwambia ana struggle with the weight issues na hajajikubali. So akipata pali mwanamke mwingine anadhalilishwa, anaenda kukaa pale kwa guest ama anatuma gift kwa sababu ana find comfort in that space. That is what usually happens. There is no woman mwenye ako na dignity yake na akili yake na anajiheshimu atakaa kwa space ambao mwanamke mwenzake anadhalilishwa. It doesn't work like that. Women who do not have security, women who struggle with projection issues will always make themselves available in spaces where women are being dehumanized and derogated by men. And I'm specifically talking about by men. And again, I'm going to talk about this very clearly because on this platform, this is a space where I hope that researchers can pay attention to the behavior, especially of Kenyan women on TikTok. There are women in these spaces that have come from backgrounds of a lot of pain. They grew up in homes where perhaps their fathers never loved their mothers. Baba yao alikuwa anapiga mama kila siku. Pengine waliishi kwa bedsitter na single room, akiwa anaamka asubuhi anasikia baba akipiga mama, ama mama na baba wakitombana wanasikia usiku. Most people here wenye wanapenda wanaume ambao wako aggressive na wanaume ambao wako abrasive, wanaume ambao wanakuja ni kama wanakoroma, wanapiga kelele, ni wanawake ambao wametoka kwa backgrounds ambazo ziko very violent, wako na trauma. So they align with men like King Master, men like Berry Black, kwa sababu hiyo sauti na hizo tabia zao na maumbile yao inawapatia comfort because it's a trauma bond. So it's attractive to them. That is what usually happens. And there is a big number of those women hapa kwa hii platform. Wengi. Ni kweli, kwani unashangaa Emma? Wasichana wengi hapa wamelelewa kwa manyumba ambazo hakukuwa hata na ceiling board. Wengi wamelelewa huko nyumbani kwa manyumba za matope, wengi sana hapa. Wengi. So wengi pia wamelelewa kwa polygamous homes, a lot of them.
So unaona zile tabia ambazo walikuwa wanaziona kwa manyumba zao, wameziiga zikakuwa a part of them, and that is what they learned, that is what they knew. Kuna wanawake wengi hapa ambao wana believe wasipopigiwa kelele na wanaume, wasipopigwa mangumi hawapendwi. Kwa hivyo, kwa sababu ni hizo ni vitu walikuwa wanaona zikifanyikia mama zao. Mamake alipigwa na hakukufa. Kwa hivyo ye pia amelearn kutoka kwa mamake. Unaelewa? Mamake alikuwa anadinywa, anapiga nduru, ye pia akidinywa anapiga nduru. Haelewi chochote. Anajua ya kwamba watu wakidinywa wanafaa kulia, wanafaa kupiga kelele, wanapiga mayowe, wanaita manyanya zao na makaka zao wawasaidie. Oh God, oh God, help me, I'm dying. Ninyonge, ninyonge, choke me, choke me. Those are the things that most of you have grown up in. You've grown up in environments that are very vicious. Mumeishi mkiwa, yani hakuna kitu, yani most people here wenye wako na a lot of hate na uchungu mwingi, they have grown up in environments where they did not experience love at all. Zero. They never got to experience love. They were never loved. They were never appreciated. They were never told you're beautiful. And so they've reached a point in their lives where now they are getting to understand beauty. They are getting to understand even that they are women and they are of value because they are already adults. And then they are listening to people who are perhaps more knowledgeable or more exposed. That's when now they're getting to realize that, oh my God, kumbe nafaa kuwa napendwa, nafaa kuwa naambiwa I love you. A lot of the women that are here that are struggling, a lot of them wako na hizo backgrounds. Wote, most of them, I would say 3/4 of the women on TikTok. And that is why you find them having a difficult time settling down or even choosing the type of partners that they may have. That is why you find them sitting on platforms where women are being dehumanized and derogated because they don't understand what patriarchy has done to them, and they struggle with internal misogyny. So the fact that you see women, unasikia, that's why you'll find a woman supporting a man mwenye anadhalilisha mwanamke mwenzake, kwa sababu men have moved that misogyny and patriarchy into women, and that is what they know. Unaelewa? Hiyo hate, hiyo story yenye mnaambiwanga ati women are their own enemies. No, women are not their own enemies. No way. Men ndio wako enemies wa wanawake. So because we were taught misogyny by men, we take that misogyny from them, and that is what we cause division amongst us. That is why you don't see men fighting ati wanaume wanataka kufight battle za wanaume. Mkionanga mwanaume ameanikwa ama mwanaume ameanikwa eti ameua bibi, mmewahi kuona wanaume wakifight? They don't need to fight because women are going to do their dirty work. The women are going to be judging the woman mwenye amekufa. Unaelewa? You'll never see men defending women wakiuliwa na wanaume. They don't do that. They don't need to, because they know that the dirty work is going to be done by the women because they have taught women misogyny. That is how it has worked. So utapata wanawake wana judge victims na survivors, and then the men will sit back because they don't need to talk. The women will come and judge the victims and the survivors. Wanawake watachamba mpaka mwanamke mwenye amekatwa na panga na amekufa kwa mochari, na wanaume wanakaa huko kama ule mwenzao ambaye ameua huyu mwanamke hapatiwi, does not face anything. But women will be going for the mwanamke mwenye amekufa. So that's how internal misogyny works, because patriarchy trickles down to its subjects. And I can tell you one thing. All of those women that support men that abuse women, all of the women that support men that dehumanize women, I can assure you, they will do it to you too. You are not safe. There is no day you'll be safe. And I'm telling you because, listen, I'll give you examples. Tulikuwa na huyu mrembo wetu hapa mwenye siku hizi anatusi kwa Twitter properly. Eh? Si mnamjua? Our friend Aoko alikuwa, when we began talking about feminism on Facebook a lot, when we were deeply tackling femicide in Kenya, and dear TikTok, please protect my life. I'm talking about issues of women in Africa. She came attacking all the feminists that were talking about women and protecting women.
And she insulted us and told us how we are desperate for men, we need to be married, we are lacking, I don't know, dika kena ngona ngona koso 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 koso. Listen, anytime you see a woman trying to support men and play the dirty work for men, huyo ni mwanamke ambaye anatafuta attention ya wanaume. Hajapendwa. She thinks that if she talks about men in a good way, akianza kusema wanaume ni wazuri au wanaume wataanza kumtongoza, then she'll find love. That is what usually happens to women that are struggling with patriarchy. That is what usually happens. They come praising these men because they think that these men are going to give them an opportunity to even love them. Unasikia? User, hii live si ya madwanzi. Please, enda huko ukatafute live ya Cindy. Please, please, please. Na kama una struggle na kizungu ama comprehension, please find a live watu penye watu wanaongea Kikisii ama Kikuria. Usikuje kwa live yangu kama unajua hauelewi Kiingereza. Please, respect yourself. Tafadhali. Asante. So, a lot of women that support men who are vicious and violent are women who are needy, I would say so. And it is sad because judging them sometimes is not really safe. We are supposed to offer support, but it becomes a bit complex and different because the same same women are going to be trying to pull you down, even when you try to expose and teach them what is important about themselves. No. Now, self-loathe exposes you to a place where you are now attracted to takatakas, the chokoras. That's why you find a lot of these women, including people who have come out of Kenya, wakakuja mpaka hapa majuu, wakasoma, bado wako na hiyo patriarchal, patriarchy has affected their mindset. They are not able to get out of the cocoon that misogyny has locked them in. That's why they make poor choices of men. They make poor choices when they're gifting. They have insecurities. They are looking for people to love them. Unaelewa? That's why wako all over sprawling. And again, that is why most gifters, especially women, wana align na platforms zenye ziko violent, kama mjawahi kuelewa. Most of the gifters here will not align with peaceful platforms or will not gift platforms ambazo ziko ndogo, kwa sababu hizo platforms ndogo haziwezi zikawapatia the kind of visibility that their misogyny yearns for. That's what usually happens. So they will associate with people who have big mouths and are always dehumanizing others 24/7 from morning to evening. And that is where now they gain their security, because that kind of dehumanization, that kind of abuse is what they have gone through. Unaelewa? So they align with it. Ndio maana utapata kuna watu kama kina Snow White wanapenda Mwiti because Mwiti ako na matusi na Snow White looks like she's come from a background of being rejected by men, not just once but several times. So she seeks comfort in that platform. That's why unapata mtu kama Pretty Woman alikuwa na gift watu kama kina Kawira au vijana wadogo wadogo ambao wanatusi wanawake hapa, kwa sababu ukichunguza vizuri utapata hakuwahi pendwa, hana mapenzi kutoka pali yuko. When you're properly loved, when you receive love and acceptance in your background or with places that you exist in, you don't come to TikTok to look for love from strangers. That's not how it works. And so that brings me to my other point that I was talking about, because tulikuwa tunaongelelea marriage. Unaelewa? A lot of women here have not, wako married, but they have not experienced love. Wakiona mwanamke anapendwa na bwanake hawalali, because wanashangaa, kwani hii yangu iko aje? Mimi mbona wangu anifanyii hivi? Anaona mwanamke anaongea na mtoto wake, mwanamke anaongea na watoto wake na bwana yake. Mwanamke anakaa kwa live anajienjoy bila mwanaume kukuja kumuuliza unafanya nini hapa, ingia kwa kitanda. It bothers them because that is not the norm in their households. A lot of women do not know love, have never experienced love, even though they are married. They have never experienced freedom, even though they are in their marriages. So when they see other people being free in their marriages, existing on TikTok in their marriages, Talking and having conversations with their children, even on TikTok, it bothers them. It makes them uncomfortable because that is not the norm in their households. Most of the people that talk about people's husbands on this platform are women that have never experienced love. They've never been loved. They've never been appreciated, even with their own husbands in their homes. And that is why they project their pain on other people's relationships. That is what usually happens. It's a psychological thing. Because that pain, when they see you being loved, when they see you being rewarded, and that's what I'm telling you, reward system. When they see you being rewarded, when they see you looking beautiful, when they see you talking to your children, when they see you receiving love and giving it back to your children, communicating with your children, talking about issues on TikTok freely without a man coming to tell you, oh, it's time for you to go to bed, it bothers them. It makes them uncomfortable. Marriage is not supposed to be jail. Marriage is not supposed to have a manual. Marriage is supposed to be a free institution where people thrive, people exist, people can do, make choices and still be happy. That is something that most of you don't have. And that's why there's a lot of conversations about bwana ya nani, mtoto wa nani kwa hii TikTok, because a lot of you have never experienced the beauty of marriage. Some of you here, hata nikiwauliza tu, when was the last time you even, hata tu last time you were even hugged by hata huyo bwanako, you will not tell me because you've not experienced it. Relationships that are good involve a reward system where you are properly valued and you are seen as a human being and you are treated as a human being. Si eti unapigwa magoti na sahani. No. Si eti unalia unaanza kuambia wanawake wenzako this is what, no. That's not a good marriage, my friend. And a lot of you are hanging on to these marriages because that is the only place that you know you can seek comfort and find value. Because without it, you are incomplete. You are nothing. A lot of you are so afraid of living toxic and bad marriages because you think that you are not going to be anything without that marriage. A lot of you are also afraid because you do not have anything going on for yourself. But the problem is, before you leave an abusive union, the best thing you can ever do for yourself is to free your mind. Living with your things or your children is not enough. The first thing you need to free when you are in an abusive union is your mind. You have to free yourself, your mind, your mindset, the things that you think about. And you have to get yourself out of a place where you think this is a person that needs to control you, that you have to stop being a subject. Thank you, JB. That's when you'll be okay. But the idea of most of you walking away with bags, mnafikiria eti sasa umetoka. No, that's why you end up going back all the time. And you go back because your mind is not in a place where you have freed yourself from being a subject and submitting to your abuser, the person that you yield to, the person that you think is in control. So kwa hivyo hiyo ilikuwa ni wimbo ya ndoa na watu ambao wanafaa kuheshimu ndoa. Sawa sawa. Tumeelewana. Marriage is supposed to be beautiful. Marriage is not supposed to make you cry all the time. No. And a lot of you like lying to each other that hivyo ndo vile marriage inakuanga. No. Marriage haikuangi hivyo. Toxic relationships ndo zinakuanga hivyo. A marriage is supposed to make you happy. It's supposed to be an institution of growth. It's an institution where you are earning. It's an institution of value. It's an institution that actually makes you thrive. It is an institution of procreation. You're continuing a lineage because of the beauty and the love and the value that is being rewarded upon you. So when you don't have that in your union, it's useless, it's pointless. And don't even brag about being married, because kama unapigwa kila siku, you have no business bragging about marriage. No. No, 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 you don't. So find yourselves, dear women. That's my message to all of you who are struggling. Ndoa sio rahisi, niliwaambia. Tumeelewana? Ndoa sio rahisi. Umesikia? And you, yes, thank you, Hulda. Marriage should be enjoyed, not endured. Tumeelewana? Most of you are enduring marriage. You are not enjoying it. Mnaendure.
Mko hapo like itakuwa tu sawa, wacha tu afanye vile anafanya, itakuwa tu sawa. Sababu leo tuko Sabato, tunaongelelea mambo ambayo yanatu affect hapa kwa TikTok, unaelewa? And I'll say it very well, a lot of these young girls that you're seeing popping up here, wote hawa kina Pepsi, akina Sabrina, wote ukiangalia pahali wametoka, you'll find that they came from families that are very toxic and abusive. That is why they are exposed to men like Sammir. That is what happened. Hakuna mtoto mwenye amelelewa pali kuna mapenzi anaweza akapenda Sammir, unless you're mad. There is no child that has been brought up in love, has been loved, has been shown the true value of themselves that can love Sammir. Hakuna. Hakuna hata kidogo. Ehe. Tutaenda kwa topic nyingine tafadhali, naongelesha wasichana wadogo wadogo hapa. Tumeelewa? Eh? Tunarudi kwa wasichana wadogo, nataka kuongelelea matako, kuma na mboro. Sawa? Tuko kwa mahubiri. Utakaa polepole, usikuja hapa na matusi. Sawa? Asanteni. Sasa tuende kwa naitwaje? Aha. Okay. Where is that song? Dedication to the young girls before I give you your sermon. Tumeingia Nairobi sasa. Na mtap tap kidogo tafadhali. Then I'll do my last sermon and I close the sermon. I don't want to be too much in the sermon. Hii dedication nitataja majina, inaendea kwa Pepsi. Huyu mwingine anaitwaje? Kuna Pepsi, kuna huyu mwingine anaitwaje? Sharibanda. Huyu mwingine anaitwaje? Dulduli. Alafu huyu mwingine anaitwa Sabrina. Huyu mwingine tena mwingine ni yupi? Hawa wasichana wenye wanarukaruka kama popcorn hapa kwa TikTok ni kina nani? Aya, dedication to them, Tapuru. There is nothing more painful to watch than a woman that has no respect for herself. There is nothing more painful to watch than a young, beautiful, gorgeous woman that has no value for herself, has no respect for her body, has no respect for who she is, has no respect for her identity, no respect for her family, no respect for her future. That is hiyo group ya kina HannahBenta, kina Pepsi, kina kila kitu. Because these women, for whatever reason, whether they are scripting, whether they are doing their content or whatever they are doing, let me tell you, anytime you make yourself available in a space pahali hauheshimiwi, wewe mwenyewe unajikosea heshima. Unasikia? If you are a woman that values yourself, you have to make yourself available in spaces where you are respected. There is no way you say that you value yourself, but then your vagina is made available to men like Sammir. There is no way you say that you value yourself, but when it comes to choices of men, you pick a man that records you while you're intimate. You pick a man that gives you nothing. You pick a man that has no respect for you, talks shit about you, talks shit about your family, talks shit about everything, your body and everything. There is no way you can say that you love yourself. So for these young girls here on TikTok, the greatest thing that you can ever do for yourself is to choose yourself. Every day, choose yourself. Value yourself. Put yourself first every day. Make yourself available in spaces where you are respected. Not just you as a person, not just your name, but your body. Everything that identifies who you are. When you keep associating and mingling with men that have no respect for who you are, they are going to clear anything beautiful that is supposed to come your way.
One thing people don't realize that every time you associate, a block guok moro ka. Guok moro donje live na kawa block. Thank you. Ing'ama olundi kucho Elisha. Every time nimewambia hapa. Saa yoyote unajimake available kwa wanaume ambao hawana heshima kwako. Unajua kitu wanakufanyia? First of all, kitu mnafaa kujua. Men that have no respect for you will disrespect your body. Atakuweka unyonye mboro usiku mzima. Atalala na wewe kama punda. They will not touch your body with the delicacy that it requires. They will not respect your body. They will not be kind to your body. They will not be tender to you. They will not respect anything. Hata akikukiss, mdomo yako imefura tu. You are tena akilala na wewe, we ni customer ya mahospitali, we ni customer ya mafamasi, unaenda kwa hospitali kila wakati, unajitibu. Kama this time hauna kaswende, next time uko na kisonono, ile siku ingine uko na yeast infections. That is what usually happens to men that have no respect for you. Men that have no respect for you will disrespect you with every form and every, yani njia zozote ambazo wanataka. Unaelewa? Ni mtu mwanaume mwenye hata ukiwa na yeye, ukiamka asubuhi, you feel different. Your body is different because it was not treated with kindness. That's what usually happens. And they don't just mistreat you physically, they also mistreat you emotionally, and they also mistreat you financially. That's what always the result of men like that. And let me tell you one thing they also do. They also pour a cloud of darkness around you so that you are not, yani hautapendwa na mwingine. Like people will not even see you. What they normally do, wanna make sure wame ruin your reputation completely because they're desperate. They are people who are useless. So they want you to exist with them. Misery loves company. Mnakuwa useless pamoja. That is what they like. No, mtu kama HANNAHBENTA sahi, nani anaweza kupenda na anaweza tongoza HANNAHBENTA? Any man mwenye ako na akili zake zote kamili. Kuna mwanaume ako normal anaweza tongoza HANNAHBENTA sahi? Just tell me. Hata akiwa na 1 million followers, kuna mwanaume ako na akili zake timamu anaweza kumtongoza ati amchukue ati sasa tunapendana, hang out na yeye? Nothing. None. Zero. And that is what abusive men do. They will isolate you. Watakutoa karibu na marafiki zako, alafu na karibu na familia, atusi mamako, atusi ndugu zako, atusi marafiki zako, ubaki peke yako na yeye. Ukishabaki na yeye, anakuangamiza. Anabaki kuongelelea mwili yako, kuma yako, kila kitu yako. Anza kukutusi mbele ya watu. Alafu ni kama anakuuza, yani we ni useless takataka mbele ya watu. And you guys know the norm. Most of the time, because we are all Africans, when a man amelala na mwanamke, akikuja kuongelelea mwanamke, three quarters will believe him. Three quarters will believe him. Akikuja aseme kuma ya Hannah inanuka, watu watamwamini. Wanaume wenzake pia watamwamini. That is what usually happens. And that is why he's enjoying this whole thing, because it's giving him some kind of power, because he's a narcissist, unaelewa? Inamfanya ana feel powerful and he's in control. And that's why he's keeping these conversations going on and on and on. Unaelewa? Because it benefits him. Inampatia kanguvu kengine, anaona ni kama amefika mahali mpaka mwisho. And that's what is happening on this platform right now. And I've said it, huyo amemaliza HANNAHBENTA completely. And those other young girls, kina Pepsi, sijui nani nani, guys, nawaambia hapa, there is no man that is doing well in America that will leave America to come and look for a wife in Kenya. Let me now give you the facts that you don't want to hear. There is no man, Kenyan man, that is successful in America, atatoka America, atoke America, awache kazi yake na vitu zake America, akuje kutafuta mwanamke Kenya. Zero, nada, hakuna.
Most of the men that leave America to come and look for girls in Kenya, they are men that are not doing well financially. They are men wenye wako na records hapa America. Ni wanaume ambao hawana manyumba, hawana magari, hawana makazi mzuri, hawana makao, wamejaribu marriages kama tatu mbili na wako na wana watoto kila mahali. Wanatafutwa child support. That is what usually happens. Wacha tu niwaambie, let me break it to you so that you get it. Let nobody lie to you that there is a man that is in America that is well off, financially stable and is doing well, ati atatoka America akuja atafute mwanamke Kenya. No way. There are women in America. You think the women in America don't want financially stable men? Financially stable men are hot cake in America, let me tell you, kama mjui. And especially in Kenyan circles. The financially stable young men in Kenyan circles, let me tell you what happens. That's why unaona kuna magroups za Wakenya. Unapata ule kijana mtu ameenda kufanya udaktari, ameshaanza kukua hooked up na msichana wa Kenya mwenye anafanya kitu ingine hivyo. They are just keeping the marriages and relationships within the Kenyan community because we know each other here. Umesikia? That is what usually happens. Hakuna ukiona mtu wacheni niwaambie na msifikirie ati mtu anakuja kuambia ati maybe hata ni pilot, sasa unashangaa ati ni mtu mkubwa. Nothing. A lot of these men that travel to Kenya kwenda kutafuta wanawake Kenya ni wanaume ambao wamekuwa rejected hapa. Nobody wants to listen to them. Nobody cares about them. People know them because here we just get the public records. That's what usually happens. Ni wanaume ambao hawana mbele wala nyuma. Sasa ni wale machokora wenye sasa rejected, sasa wanakuja nyumbani. Umesikia? That's what usually happens. So don't ever be lied to ati kuna mwanaume anatoka America na ako timamu. No, atakuja afike Kenya, pengine ameenda akafanya shifts for one month, akamake $5,000 or $6,000 and he travels to Kenya. That's like about 700,000 shillings ya Kenya ama 800,000. So akikuja Kenya na hiyo pesa, wewe unaona ni kama he's doing well. Nothing. Men that are doing well in America marry in America. They don't come looking for women in Kenya. They don't at all. That's the truth about it. Because listen, the way that this system is built up, nobody wants to make a commitment ya kutafutia mtu makaratasi na green card hapa, alafu mtu anakuja kumruka. 100, let me tell you, 80% of men wenye wanachukua wanawake Kenya and 80% of women wenye wanachukua wanaume Kenya, wakileta hao wanawake na wanaume hapa, hao wanaume wanawaacha. 80% of women that have been brought from Kenya to America will always leave the men. And the reason why wanawaacha ni kwa sababu au wanaume wanakuja kuchukua wanawake Kenya kwa sababu wanafikiria kwenda kuchukua mwanamke ako nyumbani itamfanya asikue ajue rules za America. Unaenda unachukua mwanamke nyumbani unamleta America because utaki mwanamke mwenye anakuuliza anything. Utaki mwanamke mwenye anakuambia, "Oh, don't do this, don't do that." Unaona, because people in America know the law. Do you know that wanaume wa Kenya bado wanapiga wanawake hapa? Ama mnafikiriaje? Wanataka wakupige hapa Amerika na hapa hapa hivi ukipiga mtu si unapigiwa tu simu, unashikwa. That's why wanakimbilia wanawake Kenya because wanataka waendelee kupiga wanawake hapa. That's what usually happens. Ndio maana nimewambia ukipata mwanaume anakuja kutafuta mwanamke Kenya ni chokora. Ni wale machokora wenye bado wanataka wapikiwe ugali saa 9 usiku, hawataki ugali ya microwave, hawataki kulinda watoto, wanataka ukae kwa nyumba ufanyi kazi, hawataki uende shule. Ukienda shule ni shida, ukikuwa nurse ni shida. And that is why they started this toxic conversation about nurses in America from Kenya. Ati nurses in Kenya, wa Kenya wenye wametoka Kenya ati wako toxic, ati they are not marriageable. No way. No way. People are getting married to men of quality who understand their value. Nursing is a job that is so heavy. Unasikia? Ina take a toll on you. Umesimama 12 hours kwa shift. Ukisimama 12 hours kwa shift unarudi nyumbani, mtu anataka umpikie chapati.
Anataka umpikie chapati asubuhi, umekuwa kwa shift 12 hours, unaingia ndani unampikia chapati, unamgoja tena akuja alale na wewe, akuachie watoto uwachunge tena that time. Wewe pia, and you're from working, trust me. Eh? Tena ako na wewe kila saa, anataka kujua why are you talking to this, why are you talking to who, wewe uko wapi? That is what is happening here. That is why a lot of people who are not, and I'm talking about nurses specifically, wenye wameamua kukuwa nurses, they are not getting involved with Kenyan men unless ni wale wenye wanawaelewa. They have removed themselves from that Kenyan community because they have realized how toxic it is. Most of them wanataka kwenda nyumbani kuleta mabibi ambao hawatawauliza maswali. That's what they are looking for. So wewe ukikaa hapa kwa TikTok ukifikiria umepata mwanaume kutoka America ati atakupenda, there is nothing like that. Hakuna. Wanakuja kukuchukua ukuje ufanye kazi. Uwapikie ugali, wakikupikia ugali, wapigie duster, wa vacuum manyumba zao, vitu kama ma apartments kwanza, let me tell you, because there's no serious man with a home here mwenye atakuja Kenya kutafuta msichana. No way. It doesn't work that way. So another thing that you need to understand, most of them wenye wanakujanga nyumbani wako broke. Na saa hii kuleta mwanamke hapa akae hapa na makaratasi, you need some amount of money. There's a threshold that is required for you to get that money. They don't have it. Mtu kama Samir hawezi kuinvite mtu hapa sahi. It doesn't make, hata atengenezi hiyo pesa, haifiki. Hapo kwa dollar store pale alikuwa anafanya haifiki, hana hata gari, there is no car registered in his name. Nani atampatia nini? Ati utaenda pale unaenda kwa visa ati unasema umekuwa invited na Samir. You'll be denied your visa, my friend. He does not meet the threshold to take care of a visitor in America. Hana. So all of you who sit back there thinking ati umepata mwanaume kutoka America ati atakupenda, hakuna. Machokora ndio wanakujanga Kenya kutafuta wasichana. Most of them. Wanaume ambao wanajitambua wakikuja Kenya, they go and spend time with their families. Na wanakuja Kenya kujenga manyumba zao. Wanakuja Kenya, utamuona amejengea mamake, ako na mama, hata akiwa na girlfriend ni tu girlfriend, but they are not making any commitments about marriage. No way. Zero, nada, hakuna. Hakuna, wanakuja safari. They are coming for safaris, they are coming to tour Kenya. Hakuna mwanaume mwenye ako na akili zake timamu atakuja kusimama na Pepsi atokee kwa TikTok bibi yake amuone. No, it doesn't work that way. So don't be cheated. There is no American dream you're going to get from any man coming from America. The only thing you're going to get is disease. And I'm telling you, ugonjwa iko kwa Kenyan community kabisa. Hapa America iko. Na wataileta huko kwenu. Headwear. Wait, that's it. Confirmed. Umesikia? So don't be fooled. Nimeona mnawaka hapa moto, mnafikiria umepata wanaume wa kutoka majuu. Hakuna kitu kama hiyo. Na ukitaka akikuja kwako muende test kitu ya kwanza. Mkajipime, mwambie mnaenda kujipima. Uone vile ata react kwanza. Mkifikiria na wadanganya. Waambie akikuja nyumbani twende tukajipime, akujibu. Utaona kama ana disappear. Because hapa America huwezi ukalala na watu hivyo. Haikubaliwi. Huwezi. And most of them also know eti ni wagonjwa, so wanakuja huko, ndio maana wanapenda hizo group sex. Nimewambia the reason why wanapenda hizo group ni kwa sababu wanataka kueneza magonjwa. Wako na machungu, wanataka wapatiane magonjwa as much as they can. Na sasa ni because that is what is giving them satisfaction, sababu hao maisha yao imeshaisha. Anatoka na hiyo ugonjwa, anafika Kenya, anataka aisambaze kila mahali. Nimewaambia ngojeni mtasikia chai inakuja hapa after 6 months or 8 months. You will see what will happen here. Aya, si nimewaambia hapa. Mtapata hapa result very soon. Hii uchafu mmekuwa mkifanya hapa, hii eti mlalalana hivyo. Wait, you will see what will come here. One, watakuja kusema hapa what has happened. They will come here to say it wenyewe. Ukiona mwanaume ako na courage kutoka hapa all the way, anapack, anachukua mpaka tiketi kufika Kenya, eti anakuja kulala na wanawake na hajalala na wanawake na condom, tena anasema na mdomo yake wanawake ambao hawajui, it's a problem. Kuna shida. I've told you. So be very careful with these men that leave America to come to Kenya. They are on a mission.
They don't care about you. They don't care about anything. They are people who are interested in projecting their pain on you. That's what they are doing. Ni wagonjwa na wanataka kueneza magonjwa yao. Hivyo ndio vile iko. Unasikia? Amerika kuna wanawake, mbona wasikuje kwa hao wanawake wake? Unasikia? Unaona? Na unajua wako very toxic. They come with the idea that they are going to protect you, that they are the everything, they are the kings and everything. With the little cheap coins yenye wako nayo, anakubrainwash mpaka ujitambui. Mtu anatusi mpaka mamako na hata uoni. That's what they usually do. So my dear young ladies, let me tell you, ukiwa na mwili poa, uko na shape poa kama ya Pepsi ama ya Sabrina, jiheshimu, soma, enda hata shule kidogo, uanze kujitafutia pesa zako na hela zako. Umesikia? Hata kama lazima ufanye umalaya, si utafute mtu mwenye ako na hela kidogo atakutreat vizuri. Mtu mwenye ukiamka asubuhi anaweza hata kukununulia kagari kako kikapo kando. Sasa mnaanza kulala na watu wenye hawezi kununua mayai na sukuma kwa nyumba, mnakuja kutuambia stories hapa. Those are things that you shouldn't do to yourself. You are young women. If you don't take care of yourselves, if you don't put yourself first, mtaangamia. Mtakufa wote, nimewaambia hapa. And the amount of bitterness and anger yenye itakuwa kwa hii app in the next few months. Haya, ngojeni mtaona. Ngojeni mtaona. Tunamaliza address ya mwisho hapa. Tunamaliza tukifunga kanisa. Tunamalizia ya mwisho, nafunga kanisa.
With Walmart Plus Assist, you get half off.
Kuguza, vaa hiyo viatu, niwe na kuongelelea, sawa? Niwe na kuongelelea. Ikikuguza ujue niwe na kuongelelea. Takataka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't miss any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.